Tuanzie hii, unaniambia hakuna mwenye pesa ambaye ni boya.
Boya, yes.
Kwa sababu gani?
From the experience nimefanya kazi benki, nikaja nikafanya huku stockbroker. Sijai kumuona mtu mwenye pesa mjinga au kilaza. Watu wote, yani usimu underestimate mtu ambaye anazo pesa. Kwa sababu kuna vitu viwili, bro. Kuna kupata pesa alafu kuna kuzitunza pesa. Sasa kupata pesa sio, yani huyu huwezi kusema huyu mtu ana hela.
Piga dusko lako labda umempuna muhindi kwenye beti. Ama umepiga mawe, umeuza madini, ama bahati nasibu, ama umehongwa, yeah, sawa.
Ukiwa boya hiyo ni mishu za mwezi, siku, wiki zimeisha pesa zako, huna tena hela au kwenye list, sawa? List ya wale watu ambao wana hela miaka 5, 4, 10, 20, yeye ni tajiri. Huyu mtu anatakiwa awe very smart. Sawa. Hata kama wewe tukisema tunakupa hizi hela ukae nazo, kama you're not smart zitaisha tu. Sio? Kwa nini nasema hivyo? Hela duniani kwenye industry za, kuna industry ambazo zina generate hela nyingi. Ya kwanza ni lust. Lust kwa maana ya, sijui niseme uzinzi ama nini, yani wanaume kwa wanawake tunatoa hela nyingi sana. Hiyo ndio sekta namba 1. Yani mwanamke anachotaka. Si unaona hata kina Konde wanaimba. Lazima tuhudumie, ili mtoto asikwenye asizingue.
Lazima tuhudumie.
Si unajua? Okay.
Nimeipenda hiyo.
Kwa hiyo huko kuna hela, yani na kama unataka kuinvest huko au watu walio invest huko wanapata hela nyingi sana.
Okay.
Sawa. Namba 2 kwenye urembo kwa wanawake. Ukiangalia mwaka jana Forbes wametoa list industry ambazo zimewatajirisha sana watu mabilionea duniani, mabilionaires.
Sure.
Sawa. About 14% ya mabilionea duniani 2023 wametoka kwenye industry ya urembo.
Ma makeup, manini.
Hao wakina ma makeup, wakina Rihanna, wakina Louis Vuitton. Urembo. Wanawake wana hela nyingi sana. Hizi nywele ukiona na tuna, ukiangalia uchumi wa nchi yoyote unaendeshwa na kwa kiasi kikubwa sana na mambo ya urembo urembo.
Okay.
Kwa hiyo kama unataka hela, hiyo industry imekaa vizuri. Mwanamke anachokitaka hela afikiri budget, yani ni emotions. Kama jana tulivyoongea.
Aonekane kapendeza.
Haijalishi kwa gharama gani.
Okay.
Sawa. Nyingine, maskini kupata hela kwa urahisi. Tunaita a poor guy get quick rich desire. Desire mtu maskini kutajirika kwa urahisi. Bro, kuna hela. Yaani maskini yoyote ukimwambia bwana hapa kuna, ukiweka pap pap pap, umetoboa.
Unaokota.
Hela yake unakula kilaini.
Ndio maana zile pyramid schemes zinafanya
Ndio maana pyramid schemes, watu wanakuwa au wa Nigeria, Yahoo Boys wanafanikiwa. Kwa sababu gani tu mtu anakutrigger ile emotion kwamba okay, ukiweka hii hela imeisha, kisha unapata hela nyingi sana. Vilimo vya matikiti vya WhatsApp vile, watu wanapoteza hela nyingi sana kwa sababu watu hawafikirii, wanaenda kwa hisia.
Kwamba hapa hii na mimi nitakuwa tajiri, acha niweke hii hela.
Maskini hisia zake nyingi sana, akili yake nyingi sana imekaa kwamba nitajirike haraka iwezekanavyo. Sawa, asielewe kwamba utajiri ni ka process. Sio?
Sawa sawa.
Hiyo ni ya tatu, eh? Ya nne ya mwisho.
Yeah.
Hela ziko kwenye matajiri kutunza utajiri wao.
Matajiri kutunza utajiri wao.
Matajiri wote duniani ambao tayari sasa wana vibunda. Asilimia kubwa wanafikiria kwamba hichi kibunda changu kitakaaje, kitasustain vipi?
Hebu tuanze. Of course, shukran sana Justin. By the way, tuko na Justin kama Kawis. Na mwanzoni kama ulitufuatilia vizuri kwenye episode iliyotangulia ni kwamba tulizungumzia kuhusiana na uwekezaji ni nini, aina za uwekezaji, nani anatakiwa kuwekeza. Sasa pale kwenye umuhimu wa kuwekeza, lakini pia mimi nafikiri tuanze pale kwenye sehemu za kuwekeza.
Sehemu za kuwekeza.
Tuwekeze wapi? Kwa mfano umesema hakuna tajiri ambaye ni boya.
Ni boya.
Ukimaanisha kwamba hakuna mtu mwenye pesa ambaye ni mjinga mjinga afanya tu vya ajabu.
Sure.
Umenikumbusha kitabu cha Psychology of Money. Anakuambia unapomuona mtu mwenye pesa anatumia pesa yake, usihisi ana no, iko kama kitu kama hicho.
Hajui kutumia.
Kama anakosea matumizi ya pesa zake. Ni kitu kama hicho kwenye kile kitabu nisoma soma kidogo.
Mara nyingi si watu ambao sisi hatuna hela, tunaonaga matajiri hao wanatumia hela zao, tunaona okay, why are you doing this?
Yani wewe unachukuaje chopa unaenda Zanzibar kunywa chai? Sasa watu wanawahi meeting.
So hiyo iko hata kwenye industry yetu. Umeniuliza swali wapi sasa kwa kuwekeza? From experience, Watanzania wengi ukiongea nao, wafanya biashara haswa, wanakuambia bondi bwana za wazee, za watu, au watu wenye hela nyingi sana. Hapo ndo unapokosea.
Hapo ni kwenye eneo la bond.
Ehe. Kwa hiyo sasa yeye anaona kwamba okay, huyu tajiri hajui kutumia hela zake, kwa nini ununue bondi usubiri kwa mwaka ikulipe labda 15.95% wakati mimi niko Kariakoo hapa naizungusha chapi na ndani ya wiki nishapata labda 50% au 100%.
Very true. Very true.
Nikitia milioni 10 10, kesho wiki moja imetoboa. Sawa, ndo hapo tunarudi. Hakuna kwanza mtu mwenye hela boya. Kwa watu wako smart, wameshakaa na experience ya muda mrefu, wameshaona business zina ups and downs, unaweza ukaongeza, zina risk za kupoteza.
Sawa sawa.
Chochote kenye high return possibility na kina possibility ya high risk ni kubwa, sio?
Risk ni kubwa pia.
Ehe. Kwa hiyo kuna bondi moja ya sehemu ambayo tunatakiwa tuwekeze, lakini tuna hisa, ehe, ama kwa kitaalamu tunaita stocks ama shares, majina hayo tunatumia interchangeable. Bonds hizi zimegawanyika, ziko nyingi sana, lakini kuna corporate bonds, kuna government bond ambayo ndo muhimu, nafikiria tutaiongelea sana hii.
Yeah.
Lakini kuna municipal bond kwa Tanzania tumeshafanya moja Tanga Uwasa. Kuna sukuk bond kwa wenzetu wale Waislamu, hizi zinafuata Islamic finance.
Sure.
Lakini katika ukiachana na hisa na bond, tuna collective investment schemes. Ehe, hii ni mifuko ya uwekezaji wa pamoja.
Okay.
Hii ni kama imekuja kusolve changamoto za hisa na bond, kwa sababu hizi investment zote zina faida na kama changamoto zake.
No. Very true.
Tutaziona hapo. Kwa hiyo leo tutaongelea vitu hivyo vitatu. Tutaongelea kwanza hisa ni nini?
Sawa. I mean, tuanza bond, then hisa, alafu
Okay. Collective investment schemes.
yes.
All right. So, bondi ni nini? Bondi ni mikopo. Kwa nadharia ya mikopo ya kama kawaida ya mikopo kabisa. Tofauti tu ni tumeshazoea mikopo ya kawaida sisi tu raia wa kawaida tunaenda bank ama financial institution anatupa pesa. Lakini bond ni wewe sasa unaikopesha either financial institutions ama serikali.
Yani mimi naikopesha benki.
Yes, wewe unaikopesha benki ama serikali ama taasisi.
Kwa shilingi ngapi mimi naona Justin ukikopesha benki kabisa?
So bond almost zote za corporate kwa Tanzania zinaanzia 500,000. Ukiwa unaanzia na 500,000 kwenda mbele unaikopesha corporate bond, corporate taasisi yoyote ama kampuni ama benki.
Okay.
Lakini kwa government bond zinaanzia milioni 1. So umeona, of course yes, ni kubwa kidogo, lakini watu wengi wanaweza waka-afford.
Very true.
So kwa hiyo kama ni mkopo, maanake una feature zile zile za mkopo wa kawaida. Utatoa hela yako, utaipa hiyo taasisi au hiyo serikali, wao watakuwa wanakupa riba. Ehe, inategemea sasa mnakubana, bondi zinatofautiana.
Ni ya miaka mingapi na ni kwa
Ni ya miaka mingapi. Wao watakuwa wanakupa hiyo riba kwa kila mwaka mpaka ile miaka ambayo mmekubaliana ifike, then wanakurejeshea mzigo wako kama ulivyo.
mzigo wako. Okay, kuna bondi za miaka mingapi na miaka mingapi?
Alright. Sasa let's to focus na bondi za serikali kwa sababu hizi ndo common na ndo kubwa, sawa.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo serikali kuu, unajua miezi ya 6 ule inatengeneza budget, ina highlight vyanzo vya vipato vyake, ikiwemo moja ya vipato vyake ni hizo kodi ama misaada na madeni ya nje ya nchi, lakini vile vile madeni ya ndani ya nchi.
Sawa sawa.
Madeni ya ndani ya nchi serikali haiendi kupiga kodi, haiwezi kupiga hodi CRDB ama NMB ikopeshwe. Ni hizi government bond ama hati fungani za serikali.
Ah. Oh, okay.
So baada ya hapo inasema tutakusanya, let's say kwa mwaka huu 2024, 24, 25 ni wanapanga kukusanya 6.18 trillion kama sijakosea. Kwa hiyo hizi ni fursa za wewe kuikopesha serikali yako.
Bwana, ndio.
Na kimsingi, yes, I know we don't have time, lakini kimsingi unajua namna serikali inavyotengeneza pesa namna mbili kuu. Kwanza kwa commercial bank tunaita ile credit creation lending by lending. Ile unajua CRDB anavyomkopesha mtu, alafu huyo mtu sababu akimkopesha ile hela inarudi kwenye account ni deposit. Kwa pale ame create, tunaita credit creation. Pale hela imetengenezwa out of air. Tutatengeneza ka segment kaiko.
Sasa.
Lakini namna ya pili ya kutengeneza hela ni kwenye hizi government bonds. Sawa. Serikali inavyotoa opportunity ya wewe kuikopesha, unatoa hela yako unaipa, pale umejitengenezea wewe pesa na serikali imecreate pesa kwenye system. Kwa nini? Inakuchukua miaka 5 peke yake kurejesha ile principal amount yako.
Okay.
Lakini hizi bonds zinaenda mpaka 25 years.
Sure.
So you can imagine kwa 20 years wewe unapewa hela ambazo hazikuwepo kwenye system.
Kwa hiyo ulikuwa ushatengeneza pesa out of thin air.
Yes. Yes.
Okay.
Yaani kwa mfano nimetoa milioni 10 yangu mimi, nikaipa serikali. Serikali itanipa 15.95 kwa mwaka. Sawa? Kila mwaka. So it take me roughly 5 years kurejesha milioni 10 yangu. Na hizi bondi za miaka 25, maana yake kwa hii miaka 20 inayofuata yote, mimi na serikali tunashirikiana kutengeneza hela kwenye circulation out of thin air.
We.
Umeelewa, eh?
Yaani hela ukuwa nayo.
Hii hela sikuwa nayo na haikuwa kwenye system.
Sawa sawa.
Na haikuwepo kwenye kitabu chochote. Original mimi nilikuwa na milioni 10, nikaikopesha serikali. Serikali mwaka wa kwanza itanipa 15.95, mwaka wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano ikifika mimi principal amount imeisha. Kwa hiyo nyingine inatoka wapi? Serikali anitolea wapi? Ndio pale amekuwa ame create money out of thin air.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kujitengenezea hizo fursa. Sio? So bondi za serikali zinaenda kuanzia miaka 25 zinatoa 15.95% kwa mwaka, kila mwaka kwa miaka yote 25, alafu utarejeshewa pesa zako. Alafu kuna bondi za miaka 20 zinatoa asilimia 15.49 kwa mwaka, kila mwaka kwa miaka 20. Na mwaka wa 20 unarejeshewa pesa zako. Nasisitiza kwa sababu hapa ni kitu kizuri sana, sawa?
Yaani mimi unajua ulivyosema hivyo mpaka nawaza hivi, mbona hivi hawawekagi matangazo, unatembea barabarani unaendesha huko kwenye daladala unakutana na bango kubwa, nunua bondi leo.
Nunua bondi, hapana. Hiyo sio kazi. Of course kazi ni kwetu sisi brokers na wadau wengine kwenye hii soko, sawa?
Sure.
Kwa hiyo hiyo 25 na 20 years, tuna 15 years, bondi za miaka 15 zinakulipa 13.5%. Kuna bondi za miaka 10, 7, 5 na 2. Sipendi sana kuziongelea hizi za chini, why? Kwanza zinalipa riba ndogo.
Okay.
Sawa? Lakini mimi nawashauri watu wote wanunue tu bondi za miaka 20, 25 na 15 labda.
Na 25.
Sawa?
Ikiwa chini sana hiyo 15.
Ehe.
Hiyo ni ushauri wako.
Huu ni ushauri wangu, sio lazima, ni ushauri.
Okay.
Kwa sababu una option ya kununua hata miaka 2.
Yeah. Sawa sawa.
Kwa nini? Soko la secondary market. Sasa secondary, ngoja tu kwa faida ya watazamaji. Primary market na secondary market. Primary market ni pale unapotoa pesa zako unaipa sasa BOT, Bank of Tanzania. Alafu yeye ndo anaenda kuipa serikali, serikali inafanya kitu chake. Sawa? Wewe umemkopesha moja kwa moja, tuna kitabu tunaitwa ile insure. Sawa, lakini secondary market ni pale sasa let's say umekwama, mimi bondi yangu nakuuzia wewe Kennedy. Kwa serikali ama yule insurer wa hiyo bondi hahusiki kwenye hii transaction. Umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo yani hapa mimi nabadilisha umiliki wa ile bondi. Kama nilikuwa nalipwa mimi, inalipwa kwako.
Inaenda kwa
Kwa hiyo zile coupon utakuwa unalipwa wewe na ikiisha utarejeshewa wewe pesa.
oh, okay.
Mimi nimejitoa, umenipa ile hela yangu niliyowekeza, nimeondoka.
Umeendelea shughuli zingine.
So from experience watu wengi hawapendi, wanaogopa miaka, mimi nitaishi miaka 25, 20. No, unaweza ukaiuza. Yaani unaweza ukaiuza anytime, lakini kwa government bond unaweza ukazikopea. Ndio hapa jana tulivyoongelea sasa. Tunawashauri watu. Mimi hapa sasa hivi nahisi mimi ni zaidi ya Mchaga. Sinunui kitu yoyote kwa hela yangu.
Haiwezekani
Sinunui kitu yoyote. Hela imezidi milioni, transaction imezidi milioni, sitoi cash yangu mimi.
kabisa. Then unawezaje?
Nafanyaga hivi. Nanunua bondi. Sawa?
Okay.
Nanunua bondi. Alafu ile bondi naenda kuidiscount 80% benki. Naenda kuikopea benki. Nikiikopea benki wananipa 80% ya ile bondi. Sawa? Alafu ile naipata naenda kufanya hicho kitu. Sawa? Advantage ni kwamba mkopo huu utaenda labda 7, 8, 9 years utaisha. Kumbuka huu mkopo mimi silipi hela yangu, ni ile bondi ndio inalipa.
Bondi ndio inalipa.
Na ile bondi ndio collateral. Mimi yani ninachofanya, and it's very easy. Mimi nikifika banking hall namjua jamaa wangu wa mikopo. Yaani kisha nijua, yule brother kama kawaida, haina noma, fomu ni hizi, fomu ziko kama 4. Nikizijaza pale dakika 5 nimemaliza, naondoka.
Mzigo unaingia.
Ndani ya wiki moja mzigo umeshaingia, nafanya transaction yangu nafanya. Mimi hata kodi nafanya hivyo.
Hutumii kabisa pesa yako.
Situmii cash yangu. Yaani transaction ikishazidi milioni mimi sifanyi hivyo. Kwa mimi maana yake ni nini? Ndio hiyo tafsiri ya investment ya jana. Nime delay gratification ya leo. Yaani nime delay, lakini najua after 8 years hii mkopo ukiisha ile langu ipo pale.
Mzigo unarudi kama pale kama kawaida.
Kwa hiyo assuming nataka ninunue gari, sawa? 20 million. Ninachotakiwa mimi kufanya ni pull up masosi, nitafute 20% ya 20 million zaidi. Ninunue bondi, alafu nikishanunua bondi nakuja naikopea 80%, 80% nanunua gari.
Naikopea ile bondi.
Sawa? Hii huku bondi nalipa mkopo in 8 years, 7 years ile mkopo unaisha, narudishiwa milioni 28 zangu.
Huku bondi nalipa mkopo. Unaendelea maisha.
Si ndio?
Kwa mimi naendelea kama naweza kabadilisha gari lingine. Kwa mimi naweza nikasema kila baada ya miaka 7 nanunua gari mpya kwa hela gari ambayo nilitoa mara moja tu pale at inception. For the rest of my life.
Wewe kazi yako bana. Hivi mlikuwa havi kuambiana vitu kama hivi?
Unaona?
Sawa, mimi nataka simu mfano, nataka simu. Mimi ni content creator, nataka simu. Let's say simu ambayo itaniwezesha kushoot content zangu na vitu kama hivyo.
iPhone 16 Pro Max,
Probably. Hiyo simu ni milioni 3. So nachohitajika kwenda kufanya ni kuchukua mkopo wa shilingi milioni 3, let's say.
Kununua kwanza bondi.
Unanunua bondi kwanza.
Kwanza, yaani hiyo milioni 3 sasa si unayo? Pambana, tafuta 20%, milioni.
Yaani simu hela ndio hii hapa. Nataka kwenda kununua simu.
Simu.
Unaona kwa nini nikanunue na hii hela? Kwa sababu ukiipeleka ndio imeenda moja kwa moja.
Imeisha hiyo.
Chukua hiyo milioni 3 unaenda kununua bond. Ukinunua bond, hiyo bond unaenda kuchukulia mkopo wa simu.
Ndio.
Unaenda kununua simu, huku ule mkopo unalipwa na bond.
Ndio.
Baada ya kama ni miaka 5 mingapi, ile hela yako inarudi, ile simu bado unaendelea kuwa nayo, ushafanya mambo kibao.
Na simu nayo na hela unayo, sure.
Kwa nini maisha? Okay, fine. Tuendelee. Kuna vitu vingi najiuliza sababu nawaza kama haya yote yanawezekana. Mbona hatujui? Au hizi ni password za pesa?
Hatujui password za pesa, lakini Watanzania sisi ni wavivu kufuata taarifa. Mimi na watu kila siku wananiambia Justin nifundishe UTT, nifundishe UTT. Vitu viko mitandaoni, ma YouTube na nini na nini. Yaani ile tu kutoka nenda YouTube ukisearch tu UTT ni nini imekuja. Ukisearch tu bondi ni nini. Unakuta mtu kwa sababu tu unajuana naye na kila siku unapost na kwambia Justin nifundishe UTT leo.
Hizi zimekuja.
Unamwambia sawa nipo busy nitakutupia baadaye. Hayeye hainuki, haoni shauku ya kusema okay, kwani bila Justin mimi siwezi kujua. Umeona eh? Yaani Watanzania ni wavuvi wa kujifunza. Tofauti na wenzetu wa Kenya. Tutaona huko baadaye kwenye corrective investment schemes kwamba.
So.
Kwa hiyo ndio bondi.
Okay.
Kuna of course kuna nitty gritty zake leo na I don't think kwamba ni sehemu sahihi sana hapa how to kuna unazinunuaje, zinauzwa kwa mnada actually, sawa, kuna kupata na kukosa na nini. Wakaribie tu Orbit Securities, tutafundisha hivyo au tutaandaa session nyingine sasa tutakuwa tunaongelea bondi ni nini na unapataje, sawa.
By the way, tutawekea hii hapa chini unaiona ndo account ya Orbit Security. Utawacheki hapo in case unahitaji kununua bond ama unataka kununua stocks ama uwekezaji wa pamoja na nini, wote watakusaidia. Orbit watakusort. No, moving on forward, tunaenda kwenye hisa ama stocks ama jina nyingine shares.
Shares. Shares. All right, so hisa hivi tuna jina lingine kwa Kiswahili I think ni hilo tu. Lakini ni vipande kwenye uwekezaji wa pamoja tutamaliza.
Hivi vipande inakaje au vipande iko kwenye uwekezaji wa pamoja? Okay.
Kwa hiyo ni stocks ama shares tunazitumia interchangeable, lakini maana yake ni sehemu ya umiliki wa kampuni. Kwenye mtaji wa kampuni unapoanzishwa lazima kuwe na shareholders.
Okay.
Sawa. Kwa shareholders ni watu ambao wanamiliki nini? Ni hisa. Sawa. Kwa hiyo masoko ya mitaji na dhamana yanauza umiliki wa makampuni tofauti tofauti. Sawa. Kampuni yoyote tu inaweza ina haki ya kwenda kuorodheshwa sokoni na kupata mtaji.
Ehe.
Unajenga nyumba let's say ya milioni 80, 70, 60, vyote tu na maso zako, sawa. Umejenga kidogo kidogo au umejenga yote kwa pamoja, vyovyote vile vile, sawa. Usijenge nyumba kama hujajipata, sawa. Jenga nyumba ikifikia kipindi kutoa milioni 80, 90 kwako haikusumbui kabisa financial, sawa.
Okay.
Unachotakiwa kufanya, ziwekeze hizi pesa kwenye sehemu za uwekezaji wa muda mrefu, mfano government bond.
Okay.
Sawa, zinakulipa 15.95%. Kwa milioni 10 let's say ni kama milioni moja na laki tano na milioni moja na laki tano na tisini hivi, 95. Milioni kila mwaka unalipa, lakini unalipa mara mbili kwa mwaka, kila baada ya miezi sita sita.
Hiyo ni kwa baada ya muda gani? Kila mwaka. Okay.
Sawa. Kwa hiyo instead ya kujenga, wekeza kule. Alafu hizi makupo unazolipwa ndio unaenda kulipa kodi. Sawa. Let's say average tu wa vijana wengi ambao wanajenga nyumba za milioni 100, average milioni 100. Bondi itakulipa asilimia 15.95, milioni 15 na laki tisa na nusu, si ndio? Kwa mwaka, kila mwaka kwa miaka 25.
See.
Alafu baada ya miaka 25 unakurudisha pesa zako, sio? Usijenge, njoo nunua bondi, nenda kapange. Kupanga is just emotion, yani ni swala tu kwamba okay, mimi sijajenga. Lakini wewe si una hela benki, sawa sawa na nyumba yako. Faida ni kwamba tuongee sasa hapa. Nyumba ya kupanga milioni 15 kwa mwaka ni nyumba nzuri sana.
Ni kweli?
Yani au tufanye hivi, nyumba ukijenga milioni 100 SA Goba huko utaipangisha shilingi ngapi? Roughly tu.
Jiwe 4.5.
Kwa mwaka, si ndio?
Yeah, yeah.
Jiwe 4
Yeah, no, jiwe 4.5, lakini 4.5 ni kwa mwezi. Let's say unakuta hapo ni nyumba labda ya family.
4.5, si ndio?
Yeah, 3 bedrooms and stuff, yeah.
Ehe. 3 bedroom hivyo, sio? Ambayo ndio ungeweza kuijenga kwa milioni 100. Kwa hiyo kwa mwaka ni kama milioni 4.5 ukijumlisha 900,000 kama milioni 5, milioni 6 top top, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo kodi kwa mwaka unaweza ukilipa let's say milioni 6 ama 7, ni nyumba nzuri sana ambayo ungeijenga kwa milioni 100, sio?
Proper kabisa.
Sasa wewe una option ujenge nyumba milioni 100 ipotee, ama uwekeze ulipe milioni 15 na milioni 15 na 900,000, alafu hiyo hela unalipwa ukapange. Of which tumeshaongea kwenye the same house ambayo unaijenga ya milioni 100, unaongeza kuipangisha kwa milioni 6 maximum.
Say.
Advantage ni kwamba ukijenga nyumba yako ina depreciate, jana tumeshaona.
Yeah, nakumbuka ile tulizungumza.
Sawa. Lakini ukipanga, ukikaa ukiona imechoka, umesepa.
Kabisa.
Vijana, na nawaambia vijana ambao mnaanza kujenga maisha. Mimi nimejenga huko Mapinga. Sasa hivi naishi Mwanza kazi. And I'm not sure after 2 years nitakuwa wapi. Naweza nikawa Arusha, naweza nikawa Mbeya, naweza nikawa Dodoma.
Kwa sababu bado unatafuta.
Kwa sababu bado ni kijana, yeah, unaelewa? Kwa kokote ukijenga nyumba inakufunga.
Labda ukae da, niko kwangu bana, wapi? Goba huko.
Founder wa Telegram, jamaa anaitwa nani Mrussia huyu, founder wa Telegram, anasema ehe, alikamata kule.
Yeah. Juzi kati alikamatwa kule. Okay.
Anasema ana mali yoyote ambayo amishiki. Yeye ana cryptocurrency na cash kidogo sana. Kwa nini? Ni rahisi kuhama muda wowote bila kuwaza. Jamaa hana hata gari.
Yani reminds me of nani? Kuna kipindi Elon Musk hakuwa na nyumba kabisa, akatengeneza kidubwasha fulani kidogodogo hivi. Lakini pia mwingine nani, yule mshikaji mwenye Nala yule, ndio kuna mmoja kati ya interview Fernandez yeye akasema yeye hata gari hana.
Fernandez. Hana gari, hana, yeah. Sure.
Kwa hivyo hivi vitu vingine ni material things zinaweza zikatufool tukajiona matajiri.
It's material things, it's just yeah.
Ni mindset tu.
Ndio jana nikasema utajiri sio hauko huko, sio?
Nakumbuka.
Sawa. Kwa hiyo advantage ni hiyo kwamba unaweza kuwa free kama sehemu yoyote, si ndio? Lakini ushakuona Wahindi wamejenga
Hapana, upanga kama zote wamepangisha huko.
upanga, wamepanga NH,
NH, NHI, NH, nini, NHC.
National Housing Corporation, eh. Umeona? Kwa sababu gani? Tayari wameshapiga mahesabu na ni wateja wetu wakubwa kwenye bond. Tayari washapiga mahesabu. Kumbe wanaweza kawekeza, alafu ile hela ambayo unaipata wakapangia na wakawa very flexible kuliko wewe. Kwa hiyo advantage ndio hiyo, flexibility, lakini nyumba yako ina depreciate wakati ukipanga mtaji wako upo, sawa.
Sawa sawa.
Kingine unaweza achana tu na kuna ile comfortability. Unaweza ukaa uko hapa Dar lakini ukaamua okay, Goba kuna foleni sana siku hizi. Kwa okay, kwa sababu napata hela nyingi naweza nikaamua hata Masaki naweza nikakaa nikatafuta nyumba the same standard nikaishi. Sio, lakini imagine umejenga Mbweni, kazi unafanya. So imagine umejenga nyumba yako Mbweni milioni 200 umeacha hapo, your life savings iko hapo, unafanya kazi posta, umeajiriwa, foleni inajaa vipi? Utakuwa unatukana kila siku serikali hawatengenezi miundombinu, lakini hauna namna ya kuhama, utateseka. Lakini ukiwa umepanga, ukiwa umepanga ungetafuta alternative.
Kwa sababu ndio kwako tayari.
So tuwe smart sometimes, tusitumie emotions zaidi ya kwenye pesa. Pesa zinahitaji akili zaidi ya emotions.
Zaidi ya emotion.
Kwa hiyo nifanye ni fab kwenye bonds kwa haraka haraka
Twende kwenye bond hapo faster mist bila kuinterrupt ili tupate, yeah.
straight. All right, so government bond ni mikopo ambapo mwananchi wa kawaida yoyote, awe wa kawaida mwananchi, kampuni, vikoba, taasisi, umeona, unaweza ukafungua na partner joint account, tunaikopesha serikali kuu kupitia benki kuu. Sawa?
Okay.
Kwa hiyo Central Bank kwa kutumia wizara yake ya fedha inamtumia Bank of Tanzania kama agent wake kucorrect haya madeni ya ndani ya nchi, ambapo atakukopesha maximum ni 25 years ambayo itakulipa asilimia 15.95 kwa mwaka, kila mwaka kwa miaka 25, alafu ikifika miaka 25 anakurejeshea pesa zako.
Sawa sawa.
Na hii 15.95 wanakulipa kwa mwaka, lakini wanakulipa mara mbili kwa mwaka kila baada ya miezi 6, sio?
Okay.
Aha. Lakini tuna bondi za miaka 20 ambazo zinatoa 15.49 kwa mwaka kwa miaka 20. Alafu tuna bondi za miaka 15 zinatoa 13.5 kwa miaka 15. Tuna bondi za miaka 10, 7, 5 na 2, zote hivyo. So mimi nawashauri watu wawekeze kwenye hizi bondi kubwa kwa sababu kwanza zinaweza zikauzika kwenye secondary market kwa urahisi zaidi.
Okay, secondary market ndio iko hivi.
Secondary market ni pale ambapo mimi bondi yangu nakuuzia wewe Kennedy. Sawa, kwa hiyo wewe Kennedy unanipa mimi cash, mimi nakupa ile right, ule umiliki.
Oh.
Benki Kuu leo anakulipa wewe, sio mimi tena.
Kwa sababu ushaziuza tayari.
Sawa? Kwa sababu nishaziuza. Primary market ni pale mimi nimetoa hela yangu, nikampa benki kuu. Benki kuu yeye ananipa mimi zile certificate na yeye haki ya kupokea hizo coupon kila mwaka. Lakini ikitokea nimekwama, mimi naziuza kwa Kennedy. Kennedy ananipa ile cash yangu, alafu yeye ndo anaendelea kulipwa. Sio? Hiyo ni secondary market.
Very true.
Lakini hizi bondi ndogo haziuziki vizuri sana kwa sababu zina riba ndogo. Kadri miaka inavyozidi kuwa mingi, riba ni kubwa. Ikiwa michache, riba ni ndogo. Bondi muda unavyozidi kuwa mwingi ndo malipo yanakuwa mazuri, malipo makubwa kabisa, asilimia 15.95. Ni rahisi kuiuza secondary, ni rahisi kumuuzia, kumshawishi mtu mwingine ainunue kabla yako, sawa? Na advantage ni kwamba assuming mimi nimenunua bondi mwaka wa kwanza inanilipa asilimia 15.49, 15.95. Alafu nimekaa nayo labda 5 years, imekuwa kishanilipa, sawa? Kwa hiyo bondi ni miaka 20, 25, nimeshakaa nayo 5 years, nimekwama, naiuza. Kennedy, wewe utashawishika zaidi kwa sababu ile bondi ishapunguza miaka, lakini tayari nalipa kama ya miaka 25. I hope unanielewa.
Sawa sawa. Kwa hiyo ile miaka ya mbele bado ni mingi, mtu akinunua bado atanufaika.
Yes. Kwa mfano, bondi ya miaka 10 ama bondi ya miaka 2, 5 inalipa sijui 7.6% kwa mwaka.
Very, very low.
Very low, si ndio? Lakini mimi nikinunua bondi ya miaka 25 alafu nikakaa nayo 20, miaka 20 ikabakisha miaka 5 tu, nikija kukuuzia wewe, wewe utalipwa asilimia 15.95, sio kama ile ya miaka 5. I hope unanielewa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo point hapa, focus na hizi bondi za miaka mirefu. Usiogope miaka, usitofika, miaka ni mingi. Ukitaka kuiuza unaweza kuiliquidate anytime.
Anytime unapotaka.
Yes. Lakini vile vile unaweza ukakopea. Hapa sasa ndo kuna big deal sasa hapa. So the big deal iko kwamba unaweza ukazikopea hizi bondi. So usione miaka 25 ukaona ni mingi, unaweza kukopea. Na tunawashauri watu hivyo. Sisi kitaalam, kilugha yetu ya sisi kwenye industry tunaita kuzitumikisha hizi bondi.
Bwana we.
Unazitumikisha pesa zako. Mimi naambiaga watu, si unaona ulivyopata tabu kupata hiyo milioni 100 yako, eh? Sasa wewe itumikishe na yeye mpaka ijute. Unaitumikishaje? Unanunua bondi, sawa? Unaenda unaikopea asilimia 80.
Okay.
Asilimia 80 unapata milioni 80, sio? Ile bondi inalipa mkopo miaka 8 imeshaisha mkopo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na kama haitoshi kwa sababu haujazuiliwa, unaweza ukakopa tena milioni 80, unaenda kuikopea tena. Unanunua bondi afu unaikopea tena.
Eh bana, hiyo ni bonge moja la idea. Yaani wewe umechukua mkopo kwa kutumia bondi yako wa milioni 80.
Nini?
Ukishachukua milioni 80 unaenda kununua bondi tena.
Unanunua bondi tena alafu unaikopea tena.
Sasa una shida gani?
Unakopea tena milioni 64. Kwa hiyo kwenye portfolio yako unakuwa na milioni 180 jumlisha 64 milioni 244.
Huyo ni mimi kesho.
Na bado yani hiyo haina mwisho. You can do that mpaka ile hela ya exhaust kabisa ibaki milioni 1. Kwa hiyo portfolio yako kuanzia milioni 100 unaweza ukawa na milioni kama milioni 800, 900.
Kwa kifupi hapo, let's say kila baada ya miezi mingapi ile?
6.
Kila baada ya miezi 6 wewe kuna mchele unaokota.
Kuna yes, sasa iko hivi.
Si kwa sababu zimepishana pishana.
Hapo kuna vitu viwili. Kuna mwingine let's say amepata milioni 100 leo pap, lakini hana shida nayo sana kihivyo, sawa? Nunua bondi, kopea milioni 80, milioni 80 nunua bondi, kopea milioni 64, milioni 64 nunua bondi, kopea tena. Unaweza ukatengeneza portfolio inaweza kafika mpaka milioni 700. Sawa? Alafu hii bondi ya mwisho kabisa ndogo itakuwa kama milioni 1 2, itakulipa hela kidogo sana, iache. Sawa? Baada ya miaka 8 zile bondi zote, mikopo yote ile inaisha, unakuwa na milioni 800. Lakini kumbuka nyuma ulikuwa na milioni 100 hiyo, inawezekana.
100.
Kwa hiyo umetengeneza milioni 700 out of thin air.
Na vitu kama hivi huwezi kuvipata darasani, uvipate kijiweni, unavipata kwenye podcast yetu. Kwa hiyo tulia hapo hapo. Ukitaka maelezo zaidi ya how to do it, unawacheki Orbit, kwa sababu Orbit watakusaidia kwenye either kununua hisa, elimu ya hisa, I mean bonds na vitu vyote hivi vinapatikana Orbit. Moving on forward, kwenye huu mfano wa bond, mfano kuna mtu anatazama saizi anataka kumiliki maybe sim latest, mfano iPhone ama Google Pixel ile ya juu kabisa, sijajua imetoka ngapi sasa hivi, umeona, kwa ajili ya kutengeneza content na vitu kama hivyo, au tambo tu awe nayo, yani unajua kiweka mezani nini watu wanaelewa, au sio?
Yes. iPhone 16. Google Pixel. Anavimba nalo.
Unavimba nalo. Let's say simu ni milioni 3.
Okay.
How do we go about it?
So unachotakiwa ufanye, either of the two, pull up your sources upate 20% extra ya milioni 3, uwe na milioni 3,600,000.
Milioni 3,600,000.
Alafu unakuja tunanunua bond ya milioni 3,600,000, unaenda unaikopea asilimia 80, Unapata milioni 3, unanunua simu yako. So in 8-7 years mkopo ushaisha. Kumbuka ule mkopo unalipwa na bondi.
Sio wewe husiki nao kabisa.
Yes. Yani wewe ukinunua, ukikopa, ukinunua bondi afu ukikopea, unachopata ni vitu viwili kila baada ya miezi 6. Ndugu mteja, hongera, umeingiziwa ile kuponi yako, afu dakika moja mbele unaambia ndugu mteja umekatwa. Benki wanakata. Yaani hela inaingia na kukatwa.
Message zinafuatana.
Message inafuatana kwamba BOT wamekulipa, hongera. Alafu hapo CRDB wameshajua, au NMB wameshajua chao, wameshapita na kitu chao hapo.
Wameshapita nazo.
Sawa. Kwa hiyo utakuwa unapata hizo message kwa 7 years.
Noma sana. I love that.
Alafu baada ya hapo hela yako inarejeshewa, bondi yako imerejeshewa.
Kwa ile 3,600,000 inarudi kwako, simu unayo, maisha unaendelea na kawaida.
Inaendelea. Maisha yanaendelea. We do that kwa gari, kwa kila kitu, kwa nyumba, kwa kila kitu tunafanya hivyo. Sawa. Hiyo ndo tunasema tumezitumikisha pesa zetu.
Pesa zako.
Yaani umezitumikisha kweli kweli mpaka zinanilio.
Sasa. Okay. Tumeshajua namna, I mean, bond zinavyo operate. Sasa unanunuaje bond, lakini pia nani mwenye sifa za kununua bond?
Alright. So benki kuu kimsingi huwezi kwenda benki kuu straight ukasema naenda kununua benki bondi.
Ndio nilichokuwa nawaza, huwezi amini.
Huwezi.
Sasa wataniruhusu kwanza.
Benki Kuu ametengeneza utaratibu, kuna ma agents wake ambao ni sisi stock brokers, Orbit Securities na wengine.
Okay.
Lakini Orbit Securities tunakusaidia kwanza, tunakupa ushauri kuhusiana na bei na nini na nini na nini hivi. Ukishaelewa tunakufungua, unatakiwa ufungue account inaitwa CDS account.
Sawa sawa.
Account hiyo ya uwekezaji. Ukishafungua hiyo, siku ya minada, bondi zinauzwa kwa minada, ambapo serikali inatoa kalenda kila siku fulani kunakuwa na mnada. Kwa unajua siku ya mnada ukifika, broker wako atakushauri, atakualert, alafu atakushauri kuhusiana na bei nzuri ya kununulia.
Okay.
Yes. Nani anaweza kununua bondi au nani ana haki ya kununua bondi? Kimsingi ni Mtanzania yoyote, awe mtu mzima awe mtoto. Hata watoto wanaweza kununuliwa na wazazi. Yaani wanaweza kufunguliwa akaunti wazazi au walezi ndio wananunulia hizo bondi.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo hii ni nyingine, chukua. Una mtoto sawa, ameanza shule, sio?
Yeah.
Unajua mtoto kesho miaka miwili mitatu ataanza shule, atakuwa na gharama ya ada, sio? Mnunulie bondi. Leo umepata imetokea na hela na una uhakika kesho itakuwaje. Mnunulie bondi.
Niko
Unamfungulia account kama wewe Kennedy na jina la mtoto wako pale. Unaweka mzigo leo kama ni milioni 20. Kila baada ya miezi 6 mtoto kuponi inalipwa. Hiyo miezi 6 ikilipwa ndo ada.
Sawa.
So unaweza kazaa mtoto ukaingia gharama mara moja tu
Ya kwenda kununua zile bond.
bond, ukamnunulia bondi papo, ukamwambia bwana wewe mimi nimekuzaa, asante, nimefurahi kwenye baby shower zile.
Bwana, bonge la idea. Kwenye baby shower jamani, msileteane nguo, sio kwamba mzazi wake atashindwa kununua nguo. Nguo ataweza kununua, sijui vidaipa, sijui vikarai, vikombe cha kumnyoshea mtoto, sio kwamba mzazi wake anakosa. Ila kama itawapendeza, kusanyeni hela, mpeni mzazi. Huyo mzazi amnunulie mtoto bond.
Really. Bond. Itamsaidia nini? Kila miezi 6 nalipo. Kwa hiyo hizo gharama zake kwanza kama hajaanza shule zina cover. Akishaanza shule kila miezi 6 inalipwa ada. Huyu mtoto anasoma mpaka 25 years, bond na 25 years. Kwa hiyo mtoto kazaliwa leo, mnunulie bond mpaka mtoto anafika 25 years, gharama zake ziko covered.
Unajua unachokiona hapo, Justin, sio tu kwenye level ya familia, lakini mimi naangalia kwenye level ambayo tunazungumza na wasanii, tunazungumza na ma content creator, tunazungumza na mahasla, vijana ambao wanatutizama. Kama unaweza ukatengeneza milioni 10, let's say mfano, na unaanza kuwaza okay, milioni 10 mimi nataka nimiliki studio kama yule producer Wizo, sijui labda niwe na kamera niwe na nini. Hivi vyote vinawezekana kama unaweza ukawa na discipline ambayo tunazungumzia hapo.
Sure.
Unanunua bond, then hiyo bond ya, I mean, baada ya kununua bond unakopea kupitia bondi yako, unafanya vitu. Usiruhusu kununua vitu, tuchukue mfano wa Justin, straight kwa kutumia pesa yako hivi.
Straight.
Umeona? Kwa sababu utaendelea kuwa maskini.
Sure.
That's why tulianza kwa conversation ya kwamba mwenye pesa sio boya. Hakuna mwenye pesa boya.
So what?
Japokuwa wengine wapo. Yeah, japo narudia tena, japokuwa wapo, sio wote.
Okay, sawa, sawa.
Yeah. Kuna mtu anaweza kapiga dusko tu, kamalizana na kanji huko, ana milioni zake 20 kama daraja yani.
Pesa zinakuwa zinapita tu kwako, yani yes, na zimeisha.
Cha, cha na vitu kama hivyo.
So kuna nitty gritty nyingi sana kwenye bonds. Tafuta namna ya kujifunza na kuparticipate. Kikubwa kuanza. Kingine kitu cha muhimu sana, utaona most of the time tone yetu tukiongea kuhusu bond tunaongea 10 million, 100 million, hivyo.
Yeah.
It's where sasa unaona 100 million ndio unaona kumbe nitalipa milioni 15 kila mwaka. Sawa, lakini haimaanishi mpaka mtu awe na milioni 100 ndo awekeze. Kiwango cha chini cha kuwekeza ni milioni 1.
Very true.
Sawa. Uwekezaji sio one time event, it's a discipline. Sio?
Yaani ukinunua bondi ya milioni 1 leo, kesho, kesho kutwa, after 5 years, kama ni discipline yako, unaweza kukuta una milioni 100 na wala hujawahi kukamata milioni 100 kwa pamoja.
Kwa pamoja hivi.
Yaani mpaka unaweza kushangaa hii milioni 100 imetokea wapi? Ni hela yako, kumbe it's a discipline, sio?
Okay.
Na unajua tunaenda kanisani tunasikia Biblia inatuambia mtu anaopuuzia vidogo vidogo huanguka kidogo kidogo, sawa?
Very true.
Kwa mfano unakunywa pombe, sio mbaya kunywa pombe.
Yeah, kabisa.
Hii nayo ni principle yangu, hii ni code yangu nyingine ambayo mimi nafanya. Weekend nikitoka nikitumia hela, nikitumia 30,000, Jumatatu nawekeza shilingi 30,000.
Kwamba una haiwezekani. Nimetumia kwa lazima niwekeze.
Ehe, nawekeza huko. Ehe. Ehe, ndo kama ile kwamba jamaa mnanisema sana nakunywa pombe. Kila nikinywa bia nanunua na tofali. Kwa hiyo uelewa? Kwa hiyo unaweza ukawekeza kidogo kidogo.
Okay.
Sawa, yani unaweza ukawekeza kidogo kidogo, sio lazima uwe na hela nyingi ndio uanze kuwekeza. Baadaye tutaanza kuona corrective investment schemes ni nini na unawezaje kufanya hivyo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo uwekezaji ni it's a discipline zaidi ya one time event au kuwa na hela nyingi. Usikubali kijana mtu akakwambia wanaowekeza ni watu wenye hela. Hapana.
Mabilionea, wache kina Mo bana.
Hapana. Hapana.
Wache kina Chief Godlove we, afsa hata wewe mwenyewe unaweza ukawekeza.
Hapana. Hapana. Kidogo kidogo, kidogo kidogo. Baadaye utajiona umefika mbali.
Very true.
Yes.
Kwa maelezo zaidi kama unataka namna ya kuweza kusaidiwa, usaidizi wa namna ya kuweza kununua bond, unaweza ukacheki account hapa ya Orbit. Hawa ndo mmoja kati ya mawakala. Umeona, by the way, kwa mwaka 2024 hongera kwao, wamepata tuzo ya Best Stockbroker na yes, wanatoa elimu nzuri sana.
Asante sana. Best stock brokers na best nomads.
So kwa ukija hapa, wakati mwingine ukija sio kwa sababu unataka uwe na mzigo hapo kwenye kikapu, lakini no, unaweza kuja kupata information kwa sababu information is power. Ukishapata information on what to do, how to do it, inakuwa rahisi kuja kuwa reach out baadaye.
Baadaye ukipata mpunga unaweka.
Ah, kabisa kabisa.
All right, so that's all about bond.
Hapo tumefunga.